Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Taha na tulisimama katika hii aya 37, 38, 39. Alipoomba maombi yake, kuna watu waliotia katika hesabu kama mpaka maombi 11 kuanzia rabbi shrah li sadri baada audhu billahi minash shaitani rajim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Walisema nane, maombi manane, wakachanganya Haruna akhi pamoja nyingine, wengine wakasema maombi 11. La, unaomba au umeshapewa yote hayo Musa, qad utita su'lak, kama su'lak sio sual, sual yani kama kubwa suala, maombi makubwa, lakini su'l ndogo, maombi yako madogo sana tu. Na si hivyo tu, walaqad mananna alayka maratan ukhra, tumekufadhilisha, tumekufanyia ihsani. Almannan, Allah huwa almannan, mwenye kutoa kila kitu. Kwa binadamu ukisema yamunnu alayhi alman, ikitumika kama sifa ya kibinadamu ni mtu kumpa kitu alafu kakaa unamshambulia wewe, kama si mimi ungelikuwa wewe kumshambulia yani, Lakini Mannan Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuumba ana haki ya kusema chochote. Kwa Mwenyezi Mungu ni ihsan na kukupa fadhila zake yani walaqad mananna alayka maratan ukhra, yani alman wal adha haya kwa binadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu huwa almannan, yamunnu alayka Allah, kwa sababu yeye sahibu neema kulla, kullu ni'am kutoka kwake Mola. Kwa hivyo walaqad mananna alayka maratan ukhra, wakati gani sasa? Na mimi haya mengine nimekupa pia mara chungu nzima, na hesabu mingine kwa kule umesema manane utakutoka 8, wengine wanasema la, wamechambua chambua wakafanya 11 na huku kuna 11 yanafuatia, na nimekupa mengine kama hivyo, wanalinganisha. Kama Sheikh Sharawi anasema kwamba kama ulivyoomba na mimi nakupa, nakutajia tu vingi, lakini kama ulivyoomba nimekutajia. Na kaza wapi? Idha uhaina ila ummika ma yuha, moja, an iqdhi fihi fi tabuti faqdhi fihi fi al-yam. Yote hiyo tumekulinda na kukuhami. Hebu mtu antia katika kisanduku, kuna usalama gani hapo? Faqdhi fihi fi al-yam, sanduku atasuffocate kwa pumzi kwanza au sanduku lenyewe liko limefunguliwa juu, basi kwa akdhi fihi fil yam, uiweke katika maji, katika mto, sasa anaweza kaingia maji kazama. Akdhi fil yam, halafu lakini amri ishatoka, falyulqi al-yamu bisahil, katika amri na mananna alaika, kwamba tumemjalia huyo alitaka kukua, ndio utakwenda kulelewa kwake. Falyulqihi al-yamu bisahil, tutaipa amri kwamba nini, mto upeleke mpaka ufukweni, yakhudhu aduu li wa aduu la, halafu atachukua huyo aduu li wa aduu la, atachukua adui kwangu na kwake. Halafu tizama neno aduu, ingelikuja yakhudhu, atamchukua kwa kumlea, aduu li wa lahu ingelitosha neno moja, aduu, aduu huku na aduu huku, aduu li kwa kutaka kuchukua nini madaraka yangu ya uungu, kwa hivyo ushakuwa adui kwangu. Wa aduun lahu linani? Li Musa. Akasema adui ya mwanzo kwa kitu kishatendeka, kishajiita ana rabbukum lala, na adui la pili hadha waqa wa hadha almutawaqqa, hii imeshatokea na hii inategemea kwamba atapoanza kazi yake ya utume na akenda kwake atakuwa maadui kila mmoja paka na chui, au sio? Hapo utakuwa adui lahu. Kwa hivyo ikaja neno adui kutumika mara mbili. Halafu nini haya naambua mama Musa, fanya hivi, mweke mtupe bahari, mtu utampeleka mpaka ufukweni karibu na kasri ya Firaun. Wa alqaitu alayka ya Musa. Halafu hapa katika aya hii inagawika sehemu mbili, wa alqaitu alayka, tukakumiminia, tukakutilia, tukakupulizia. Wa alqaitu alayka mahabba, tumekutilia ndani ya nafsi yako mahabba minni, Tena kutoka kwangu, sio umechukua tu hapa nikakutia, kutoka kwangu mimi mwenyewe, especially mahaba ya Mwenyezi Mungu, mahaba yasiokuwa na sababu, kama tulivyoeleza sababu za mahaba chungu zima, ndugu yako, babako, mjombako, mwanao, unamtegemea kwake, jambo maslaha baina yenu pamoja, maslaha tarafain yani, au jambo yote, kwa sababu ndo jirani, kwa sababu sura yake umeipenda na mnafahamiana, kwa hivyo unazidi kumpenda. Hizi ziko asbab, lakini kwa Mwenyezi Mungu biduni asbab. Asbab basi alqaitu alayka mahabba, sababu yake kubwa Mwenyezi Mungu kakupenda na tajalia kila mmoja kupende. Waman ahbabtuhu, Allah anasema na yule ninayempenda, ahabbathu alqulub, nyoyo zote zitampenda. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuambia malaika, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibuhu. Anasema sio, anawaambia Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani na nyinyi mpendeni, basi wote wanampenda. Kwa hivyo wanatia mahaba katika watu nafasi za watu. Mtu akasema anayejidhalilisha kwa ajili ya Allah kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na khushu na kumwogopa, kunyenyekea, akainama, akasujudu, akarukua, akaomba kama mtu mnyonge kabisa, mtu yule anamtia uso wake sharaf, hishma, watu wote wamheshimu na kumpenda. Sio watu wananipenda mimi sana, kwa nini? La, kwa nini? Si umejidhalilisha mbele ya Allah. Ukijidhalilisha mbele ya Allah, zawadi yako anakupa, utafanya watu wakupende, wakutukuze. Hilo ndio muhimu yani. Halafu haya inasema nini? Kwa hivyo hiyo alqaitu alaika mahabbatan minni, na nimekutilia mapenzi yanayotokana kwangu mimi, wastanatuka linafsi. Asana, kutengeneza kitu, lakini hapa anasema maana wastanatuka istina, bimaana nini? Kulelewa na kutazamwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wastanatuka, na nimekufanya hivyo ili uwe kitu special, linafsi, kwa ajili yangu. Na stanatu waliosema wengine bimaana sania, sanaa kutengeneza jambo, na sania kufanya jambo la kheri. Hadhihi sani'atun minka, hili jambo la kheri kutoka kwako ili umenifanyia. Kwa hivyo neno sanaa na sania, sania na maana mbalimbali. Kwa hivyo ikichukuliwa min asli sania na fi'li alkhair huwa sania, fi'li alkhair. Kwa hivyo wastanatuka, nimekufanyia kheri chungu zima kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa hivyo nini? Yani istanatuka ala aini, pia mbele ya jicho langu, mbele ya uangalizi wangu mimi mwenyewe nimekuumba na kuchunga na kutazama, nimechukulia hima juu yako na kuangalia kwa kila jambo, na jambo lolote unalofanya nalielekeza mimi. Kwa ulipokwenda ukamvuta ndevu zake Firauni akataka kukua, nimefanya jambo gani? Nimemwambia, nimemtia maana yule bibi mke wa Firauni amwambie, utamwona jua ni mtoto, mwekee jamra wa hamra, yani mwekee kala moto na mwekee tende chembe nyekundu na cha hamra, jamra wa hamra usemi we ama kaa na mwekee mtoto atachukua nini? Na Mwenyezi Mungu akajalia nini? Akamate moto. Riwaya imetiwa nguvu sana mufasirini kwamba jambo imetokezea akashika, na ingelikuwa mtoto si unaitupa mbio, Mwenyezi Mungu kamjalia aweze kuibeba mpaka kutia ulimini, ndio kasababisha ile uqdata min lisani, ajili ya kumbadilisha mpumbavu mughafal Firaun. Basi kweli ndio kweli, kwa sababu akae wewe ndio kutia katika huzuni, kutia huzuni katika nyumba yako, wastanatuka linafsi. Kwa hivyo kama anavyosema Sheikh Yasin Rushdi rahmatullah alayhi, asema faqad talaqa Musa min rabbihi, amepata Musa kutoka kwa Mola wake jura, dozi ile kutia dawa, sio tia jura. Jura mina nini? Min alhanan, affection, mapenzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. La yumkinu an tusaf, abadan, mtu hawezi kuelezea mapenzi gani. Aya zote zotajwa ya kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu ametekea juu yake.
Wataamala fiha, ukitaamal katika mambo haya, fi dhalam al-layl, anasema Yasin Rushdi, katika kiza cha usiku, wasukunihi, na utulivu wake, na baridi yake, na nuru shajaratul khadra, na nuru kutoka kwenye mti wa kijani, na nuru kanyupi, na pahala pa kutisha kama hapo, wa fi saut alladhi laysa kamithlihi saut. Allahu akbar! Na kusikia sauti, hakuna mfano wa sauti kama hiyo. Sauti inatoka every corner, juu chini, pembeni, kila pahala, sauti tofauti kabisa. Hakuna yote anaweza kuelezea sauti ila Musa yuko hai basi, hakuna sauti, asautu ilahi. Hata ukiziweka manini, nasema amplifier na manini na loudspeaker kila pahala, hatuweza kutoa. Watu wanasifu Qurani inavyosomwa katika sala ya msikiti wa Maka namna gani, kuna vitu maalum wametia katika amplifier, unatoka sauti nzuri kabisa, hata inapokuwa recorded, Lakini vyote si chochote mbele ya sauti aliyosikia Musa kwa Mola wake. Na kwa hivyo haya yote haya yasmau, ana ikhtartuka ala, mimi nimekuchagua Musa. Yasmau, anasikia nini? Walitusna ala aini, ulelewe na kila kitu mbele ya macho yangu, kwenye mtazamo wangu, under my supervision. Anasikia maneno kama haya, alqaitu alaika mahabbatan minni, nimekutilia, nimekumiminia mapenzi kutoka kwangu mwenyewe. Hebu niambie, binadamu anayepo yote haya atakuwa katika hali gani? Hebu niambie namna gani kutafakari kwake, akitaamal na kufikiri na kusema haya yote yangu mia. Alafu astafaituka linafsi, ay hanan hadha, ay jura hadha min alhanan, dozi gani ya mapenzi yanatoka kwa Mwenyezi Mungu na riaya na inaya, uangalizi na ulezi, haya yote ambayo anapata Musa alayhi salam kutoka kwa Mola wake na kukafiliwa kafala na himaya, wanamhami mwenyewe Mwenyezi Mungu. Haya yote nenda tu usiogope, nenda kwa Firaun, inna utagha, nenda tu usiogope. Haya yote haya alhubu dafiq, haya mapenzi yanayomiminika tu kwa Musa, la mathila lahu abadan fi hadha alwujud, in this existence you will never see like that. Hakuna kabisa kama haya. Hivi ndivyo wanavyotupicture nani marhumu Yasin Rushdi katika kuelezea yale aliyopata Nabii Musa, na akathibiti kwake. Wallahi anasema Yasin rahmatullah alayhi, anasema lau raa alrajul, mtu yeyote angeliona basi ruya, ndoto tu, mfano kama kamuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, au bishara njema katika ndoto yake, hebu niambie huyu mtu anakuwa katika hali gani anapoamka? Yatiru min alfarah, anaruka kwa furaha, utafikia na jonendo anaelea yeye ndo yeye tu peke yake, hakuna kama yeye. Lakini Musa alikuwa anahitajia apate vitu vyote hivi, kwa sababu anakwenda kulikabili, anahitajia qualifications za kutosha, anahitajia nini? Shahada za kutosha, anahitajia na equipment, yani maidati, zana za kutosha za kuweza kukabiliana na taghia aljabbar, innahu tagha, ujitu jeuri huyu. Kwa hivyo alikuwa anahitaji yote haya. Kwa hivyo yale aliyopewa na mwingine anamkumbusha alompa kabla, kwa ajili ya nini? Kumpa hayo na kumtia nguvu na kumruzuku fasaha yeye pamoja na Musa na Haruna nduguye, aweze kubainisha haya mambo anapofika mbele ya Firaun. Aya inaendelea, aya 40 inasema nini? Idh tamshi ukhtuka fayaqulu hal adullukum ala man yakfuluh. Hapa katika Taha kuna kipengele kinataka kuongeza, utaenda kukuta kule katika Qasas tupopitia sasa hivi inshallah. Idh, wakati anaambiwa Musa na Mola wake, istamshi ukhtuka, wakati dadako alipokuwa anakwenda, fatakulu, na huko anasema hal adullukum ala man yakfulu, anasema je, nikujulisheni mtu ambaye atakayeweza kumlea. Yakfulu alkafala hina bimaana nini?
Kwa siku hizi neno kafala tunatumia sponsorship, kusponsor, kumkafili mtu. Lakini hasa kafala inakwenda katika riaya, kumlea na kumchunga na kumtazama kwa kila jambo. Hii ndio kwa riaya hasa. Neno hili Qur'an imekitumia wakafalahu Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa bimaryam, katika Al-Imran. Kwa hivyo kafala ni akamchukua kwa malezi, kumlea. Sasa kwa hivyo hapa akasema nini? Akasema huyu dadake Musa, hal adullukum, je, nikuonyesheni nikujulisheni ala man yakfulu warajanaka. Haya, tunaendelea inshallah. Halafu sasa warajanaka ila ummika, tutarudi kuelezea kabla istamshukshuk. Warajanaka, kuna warajana tukarudi wenyewe min tilqa na kuna nini warajanaka, rajaa rajana tumerudi. Sababu rajanaka ikitia maf'ulun bihi, ikitia bimaana kurudishwa, wanaita ndio afali lazima wa afali taaddi, taaddi wa lazima. Hizi kwamba vile unachokifanya mwenyewe rajana, au ile arjana tumerejeshwa kukitia alifu mwanzo, lakini rajana ukitia maa almaf'ulun bihi rajanaka tumekurejesha. Asiraja inachukua hii lazima mutaaddi. Kwa hivyo hapa kwamba tukakurejesha, farajanaka ila ummika, bila wewe kutaka, bila wewe kukusudia. Kuna force, outside force inakufanya nini? Kukurejesha, tukakurejesha. Warajanaka, kwa wale wanaopenda kuingia katika asli ya neno, kwa hiyo imetumika rajanaka, kwa sisi warajanaka, tukakurejesha wewe ila ummika, kwa mamako. Na sababu nini? Sababu nini anasema rajanaka ila ummika? Kay taqarra ainuha, na la pili wala tahzan. Kay ili taqarra ainuha, ili ipate kuburudika jicho lake. Alqarar ina maana mbili. Ukisema qur bi maana bard, kwamba nini taqarra ainuha, jicho lake liwe na baridi. Kwa machozi kunasema, wanasema machozi ya farah na machozi ya huzuni. Machozi ya farah na baridi ndio yanotoka kale taqarra ainuha, na machozi ya moto ya huzuni na dhiki yanakuwa ya moto. Lakini scientifically, chemically wanasema la, hakuna tofauti, isipokuwa tu tofauti yake ni kwamba machozi ya furaha yana uchumvi zaidi, more saline, yana muluha maliha ziada, yani yana chumvi zaidi kuliko machozi ya nini ya dhiki na huzuni. Halafu maana ya pili, kai taqarra aina qar, asli ya neno qur kwa baridi, qur na qar yani qarar, yastaqir kabisa alqarar. Na nini utulivu. Jicho linahangaika, jicho linatembea huku na huku, au sio? Jicho linaposita pahala kwa muda mrefu, kasema basi mshafika hapa, yastaqir, ikithibiti katika pahala thabiti, hamna tena kwenda huku na huku, manake kimeona jicho kitu ambacho kile moyo wake kimefurahi, katuliza. Kwa hivyo jicho kastakara pale, bimaana nini? Kuona jambo jema. Ili kai taqarra ainuha, ili jicho lake ni liburudike, hiyo jicho yake ni litulie pale, ili ni limfurahishe, limburudishe moyo wake, yote maana yanachukuliwa khaira ainu, lakini majazi kwamba nini? Kwamba ili moyo wake upate nini? Kutulia na kufurahi. Kai taqarra ainuha, imefahamika. Wala tahzan. Taib, hapa ili yeye apate kutulia, uf, alhamdulillah. Taib, wala tahzan, ikiwa hii imekwenda kwa mama, kwa nani hapa anazungumza mama yake Musa, Farajanaka ila ummik, tukakurejesha kwa mamako we Musa, kai ili nini? Taqarra ainuha, apate nini? Kutulia na kufurahi, au sio? Wala tahzan, nasi nini? Ta haina maanake muannath, sio?
Anaitaja mwanamke wala tahzan, kai taqarra ainuha, alafu isitoshe wala tahzan, wala sihuzunike. Tayib, inaweza ukaigawa pia maana nyingine, kai taqarra ainuha yake na wewe wala tahzan, usihuzunike, anta la tahzan. Kwa hivyo ikiwa tahzan itakuwa kwamba Musa anaambiwa la tahzan, yeye la kai taqarra ainuha wala tahzan, yeye Umu Musa. Na zaidi inapeleka kwenye kwa sababu yote inamhusu yeye. Wewe mdogo kwanza mchanga, kuna kuhuzunika at that time? La, hakuna bado. Kwa hivyo itarudi pale kai taqarra ainuha wala tahzan, yeye Umu Musa. Kule imekwenda moja kwa moja, idh tamshi ukhtuka, wakati dadako anakwenda, na alikuwa anakwenda nini juu ya ufuko ule kwa juu, anakwenda sambamba na nini na kisanduku kinapokwenda, anatizama kwa mbali. Idha tamshi ukhtuka fataqulu, moja kwa moja wakati dadako anakwenda akamwambia hal adullukum ala man yakfulu, sio kwa ufupi tu. Kuna mambo chungu zima kati na kati hapo, nenda utayakuta kwenye qasas. Alo play big role hapa ni nani? Huyu mtoto wake, dadake ndio anafanya yote mpaka kajua limekwenda wapi, mpaka kaona na mengine Mwenyezi Mungu pia haramna alayhi maradhi kama alamishia sikubali ziwa lolote. Sasa hapa tukaenda kwenye qasas, nasema nini? Faltaqatahu alu firauna, akamwokota mke wa Firaun. Kwa nini? Liyakuna lahum, tunakwenda katika aya 8, ili awe liyakuna lahum aduwan wa hasana, ati wamemkuta ili aje kuwa adui kwao. Li hapa sio sababia, li sataqau, itakuwa hivi baadaye kwamba ili baadaye awe atakuwa liyakuna lahum aduwa, apate kuwa sio kwa sababu sasa apate kuwa nini adua kwa wao, kwa kumua wewe ndio sababu ya kufa kwa nini kwa Firaun, wa hazana, na kwa ajili ya nini kutia huzuni katika nyumba ya Firaun. Wa hazana ina Firauna Hamana jununa kanu khatina, wamefanya makosa. Sasa basi hapa unapata ile istamshi ukhtuka waqalat imratu Firauna. La, kabla hapo tunasema kuhusu imratu Firauna, sikishamwona mtoto huyu sasa hivi kwenda kumweleza baba mzee Firaun. Sasa akasema huyu mtoto quratu aini li walak. Kule nini quratu aini li ummi Musa Hapa quratu aini ya nani? Imraatu Firaun. Huyu atakuwa mwenye kutuburudisha moyo. Tunataka mtoto utahamu sasa. Sasa huyu atakuwa nini? Quratu aini li walak. Na wewe baba mzee Firauni, na huyu atakuwa sisi na sote wawili tutapata nini? Atufurahishe mtoto, walau tuwe na mtoto tunacheza cheza naye. Quratu aini li walak. Anamtia maneno asija kamua, la taktuluhu, msije mkamua, kwa sababu kila ikiwa kwamba la taktuluhu, wote wanajua kwamba huyu kazaliwa mwaka wa kuliwa watoto Bani Israeli, na kwa hivyo wanastahili kuliwa, lakini katetewa matetezi kubwa, si maskhara. Katika wanawake wane sayyidat nisaa ahli janna, akawa huyu mraata Firaun mmoja wao, na mwingine Bibi Fatma, na mwingine Bibi Khadija, na wanne Maryam ibnat Imrana, wakawa top. Bila shaka shahada gani wanazo kuwafikisha katika mabora kuliko wanawake wote? Shahada kubwa kwamba yeye ndio sababu kidunia, sababu Mwenyezi Mungu sababu yeye ndio sababu ikawa wameuliwa watu wote waliozaliwa mwaka ule, ila yeye kapona. Liyakuna aduwan wa hazana libait Firaun, liqasri Firaun. Asio kuratu aini li wa lak, atufurahishe mimi na wewe e mume wangu. La taktuluhu asa an yanfa'ana, atatufaa au natakhidha walada, tumpange mtoto wa kupanga huyu. Alhali wahum la yashurun, hata wahisi kwamba litakuja kuwa aduu lahu, atakuwa aduu lahu baadaye. Aduu li sasa anajitia Mungu, wa aduu lahu atakuja baadaye kusha kupewa utume. Fi mustakbal Mwenyezi Mungu anatanguliza kwa kutia aduu mara mbili, baada ya kusema aduu li wa lahu, aduu li wa aduu lahu. Hapa alafu hum la yashurun. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wake ndio hapa asbaha fuadu farigha, bimaana nini? Hofu imemjaa, hana chochote cha kumtuliza moyo. Lau Mwenyezi Mungu anasema, anatupa picha hii, in kada latubdi bihi, Tayari kwenda kwele mwanangu, haya mfanyeni mtakapofanya. Khalas, hawezi kustahimili. Inkada la tubdi, kudhihirisha jambo, laula an rabatna ala qalbiha. Rabt ala qalb nini? Kumtia moyo na kumtia nguvu. Kwa namna gani? Au katika njia wahi, na inaweza kwa njia hajasema Mwenyezi Mungu rabatna ala qalbiha, ili awe mwenye kuamini ninachosema mimi na ndokubashiri mimi kitakuwa hicho hicho. Laula rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin, ili awe miongoni mwa walioamini. Hapa ndo nasema nini baadaye, waqalat li ukhtihi, Umme Musa anamwambia na dadake Musa, li ukhti, hey, dhamiri yote inakuja kwa Musa ba. Waqalat, mama anamwambia mwanawe wa kike, na huyu mwana wa kike anakuwa na ukhtihi, dadake Musa. Waqalat li ukhtihi, angelikuwa li ukhtiha basi dadake mwenyewe Musa, lakini li ukhtihi dhamir mudhakkar, kwa hivyo ni Musa. Waqalat li ukhtihi qussih, qussih. Unajua mkasi, makasi inaitwa kwa nini? Sheikh Sharawi anaeleza kwamba si unapitisha kwenye alama maalum ili ukate, na wewe pita kwenye njia maalum ili pate jicho lako na sanduku. Hisa ainab, jicho lako wewe ili kwenye nini? Kwenye sanduku. Qusih yani fata fata pamoja na sanduku mpaka unapokwenda. Wewe uko nchi kavu, lakini unaona mtu ajui kwa anafanya nini, anakwenda huko, na jicho lake anatupia jicho lile sanduku lile sanduku lile sanduku, pa hilo limepelekwa na upepo, limepelekwa na maji mpaka ufukweni. Qusih. Sasa yeye kafanya nini? Fabasurat bihi, akawa anatizama tizama kila mara alitupia jicho, an junubin, kwa mbali anatizama, wa hum la yashurun, wao hawahisi kabisa. Sasa hapa kipande hiki kinakwenda nini? Kwamba mtoto ashachukuliwa, kisha mwambia Firaun, qurratu aini li walak la taqtuluhu asa yanfa'ana, yote haya. Halafu sasa haya weteni waliozaa wanawake katika jamaa zao makoptika, mlete yote, kwa sababu wale mama tena, hata ikiwa wanaweza kwa upande wa Bani Israeli pia. Almuhimu mlete mwanamke wa mwanzo, kakataa ziwa, geuza uso, wa pili kakataa, kaanza kuingia hofu. Kaingia hofu huyu mwanamke, kila ziwa analikataa. Kwa huyu mtoto kwa nini kila anakataa? Waharamna alaihi almaradhi, tumemharamishia murdhia ni mnyonyeshaji. Yauma tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Mwanzo wa sura al-Hajj, si jambo kubwa sana zalzala, mtetemeko. Yauma nini? Yauma tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, hata mtupla mbali huko kila kuna mnyonyeshaji akamtupa mtoto, basi siku hiyo naam, watadhau kula dhati hamlin hamla, na tumbo lenye mimba. Kwa hivyo murdhi'a ni mwanamke mwenye kunyonyesha baada ya kushakuzaa. Mwenye kuzaa anakuwa murdhi'atun, akakataa, yani murdhi'a maradhi'. Waharamna, na tukamharamishia tukamzuia asinyonye. Haramna alaihi ala Musa almaradhi, kila anayeletwa mwanamke hataki. Min qablu. Faqalat, nani ndio itamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum, moja kwa moja inaunganisha na hapa. Faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfuluna, je, nikujulisheni mtu wa nyumba ambaye kazaa hivi karibuni atamlea na kumtazama. Yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, na watakuwa wema juu yake. Faradadnahu ila ummihi, ile ahadi aliyoileka inna radduhu ilaiki, juu katika aya 7. Faradadnahu, tukamrejesha ila ummihi, kwa mamake. Vipi kamrejesha? Hal kaambiwa mchukue mtoto basi nenda kamlee, au mimi nitakuja kumchukua kila mara nimnyonyeshe, alafu nimrejeshe, nimchukue nimrejeshe. Yani karudi kwake, yuko chini yake, yani akiwa pale pale, ikiwa nyumbani kwao. Sasa mimi na watoto siwezi kukaa, lakini nitakuwa kila mara nikija nikimnyonyesha nikirudi, sio mbali labda. Faradadnahu ila ummi kay taqarra ainuha wala tahzan. Hii sasa hivi taqarra ainuha wala tahzan, yani wawili wote wanatajwa hapa, Umm Musa na mraatu Firaun. Qarar al-ain, wala tahzan walinalama anna wa'da Allah haq, kwamba kama tulivyoahidi ya mwanzo tayari, basi bado la pili, subiri bado mkubwa atakuwa na utume pia. Kwa hivyo hii aya tuliyoanza sasa hivi, aya ya 40 hii, iltamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu farajanaka ila ummika kay taqarra ainuha Wala tahzan. Imeripiti huko na katika Qasas, tukakurejesha wewe Musa kwa mamako ili asiwe nini, apate kuburudika mwenyewe na kufurahi, wala tahzan, wala huzunike. Halafu nafuatia jambo jingine, waqatalta nafsan fanajainaka min algham. Waqatalta nafsan, na ukamua mtu nafsi bure bure, na yakawa una ghamu, huzuni na dhiki, unatafutwa, unataka na wewe kuuliwa. Kwa hivyo waqatalta nafsan fanajainaka, tukakuokoa min alghami, na huzuni hizi tukakutoa kwa kukuletea mtu. Wajaa rajulu min aqsa almadina, amekuja mtu yasa mbio, ambia inna almala yatamiruna, wamekusanyika huko, mkutano mkubwa huko, tumfanye nini huyu aliyeua mtoto wetu mwenzetu? Watu wake Firaun wanataka kumua Musa, kimbia na kunasihi mimi ondoke hapa, ndio akakimbilia Madiana. Kwa hivyo hapa tutaelezea inshallah kuanzia hii aya ya hizi zote katika nini, mananna alaika, na umemua wewe tukakuokoa ila akhiri inshallah. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.